Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yetu ni kupeana taarifa zote ambazo za mastaa wetu ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Haji Manara Sande Bugatti kama anavyojiita Haji Manara bana, bado anaendelea kuonyesha alikuwa anakerwa sana na mwanamke wake ambaye alikuwa ni mwanamke mdogo, licha ya kuwa alionyesha anampenda sana, licha kuwa alionyesha upendo wake wote kwake, lakini bado mwanamke akawa anaonyesha dharau kwake. Kwa maana yake wakawa wanaenda vice versa, huyu anaonyesha upendo lakini mwanamke anachukulia poa sana. Lakini kumbe Haji pia alikuwa anaangalia tu na kusema kwamba sasa huyu kweli jamani, najitahidi kuonyesha upendo wote lakini bado tu kwake inaonekana ni mbaya. Najitahidi kuonyesha love kwako lakini bado tu naonekana sina maana yote kwako. Akaona sasa isiwe kesi, akafikia maamuzi ya kuweza kuachana naye. Nadhani siku ya jana aliweza kuletea ujumbe mrefu kweli kweli, aliweza kuandika ujumbe akimsifia mke wake mkubwa, lakini pia hajaishia tu jana, pia leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama tano hivi, picha kama tano zikimuonyesha mwanamke huyu ya of course ni mzuri, ni mrembo, japokuwa pia yule mdada ni mrembo pia. Sasa na sasa hivi alichokifanya Haji Manara anajutia na akasema kwamba endapo itatokea siku moja ataonekana tena ameoa mke wa pili na huyu mke wake akiwepo, basi muamini atakuwa amerogwa. Kama ni kwenda kumsaidia kupata tiba ili uchawi uweze kumtoka, inabidi ufanye hivyo kwa sababu sio akili zake yeye, atakuwa amerogwa. Kwa sababu utamwachaje mwanamke mzuri kama huyu ambaye ni Ruby au Rubaina kama yeye anavyoita majina ya Kiarabu, alafu unaenda kuwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo anajutia sana kwa maamuzi ambayo aliweza kuyafanya kwenda kumuoa Rushaynah. Na sasa hivi anakwambia atakuwa busy kabisa na mke wake huyu mkubwa na hana mpango wa kuoa mwanamke mwingine tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kupost hizo picha na kusema kwamba ni basi tu uchawi upo. Bugatti nina mke mzuri nyie hadi najiogopa. Halafu kwa kuvaa ni barana na nusu. Anajua kisha anajua tena, anajua nini avae wapi, inategemea na tukio lipi avae nguo gani. Ni mwanamke kraski. Yes, yupo zaidi ya standard. Ni kraski. Wasema mara nyingi naona comment zenu zikisifia kuwa najua kuvaa vizuri. Mabibi na bwana, sio uhodari wangu, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndiye hupaga, yeye ndo hupanga nini nivae. Kuna muda anambishia yeye, ananiambia anisikilize mimi, wallahi nikitoka tu najiona Gracia fulani hivi la kibongo bongo, wakati ni Shumovi toka Kariakoo. Asema kama mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake klaski na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Mwenzangu mie, tuendelee kuomba Mungu tu jamani. Anasema you know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa pepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali akili na macho yake yako kwako tu, utulivu ni 100%. Halafu inatokea jitu linabisha kuhusu uchawi kama haupo. Uchawi upo, upo, upo tena kwa bongo ndio baraka kabisa. Akasema ee Mungu, ewe nitunzie huyu mke, nife anizike, eda anikalie ya Rabi. NB, ikitokea ni wewe mke mwingine Ruby yupo, ni teni jibwa ya milele. Haji Manara, wanakuamini wewe ni mtu ambaye ni kigeugeu sana. Leo unaweza kuongea hivyo kwa kuaminisha watu na ukasema kwamba ikitokea mimi nimemwacha mwanamke afanyeni hiki na hiki, lakini ukaja tena ukapata tamaa. Unajua binadamu tumeumbiwa tamaa, ukaja ukaona mwanamke mwingine na ukasema kwamba huyu mwanamke ndo anafaa kuwa na mimi tena niongeze, kwa sababu dini pia inaniruhusu kufanya hivyo, na ukaamua kufanya hivyo kuongeza mwanamke mwingine. Lakini hapa leo hii unatuaminisha kwamba ikitokea umeoa mwanamke mwingine basi tukuite jibwa, tukuite jibwa milele. Na leo sifa zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa huyu mwanamke, anaona unamjaza kweli kweli kwamba mwanamke anajua kuvaa, mwanamke anajua kuvalisha, mwanamke anajua kila kitu. Alafu baadaye akamtagi pale Alubaina Habet Sarum, nakupenda sana. Huyo ni Haji Sunday Manara akiendelea kumwaga sifa Kwenda kwa mpenzi wake, sifa kwenda kwa mwanamke wake ambaye ni huyu Lubaina au Ruby, baada ya kuachana na RUSHAYNA. Ni hatari kweli kweli. Huyu anasema kwamba ni mzuri sana alafu ni mpole, ila acha kumtumia huyu dada katika vita yako. Kesho nikishukutwa ukirudiana na bi mdogo utawajengea uadui mkubwa sana hawa madada, kwa sababu huwa hamueleweki nyi wanaume. Unaweza kaongea yote alafu mkaja mkarudiana na huyo bwana, na huyo mwanamke wako. Wasema baada ya kupigwa na kitu kizito yakiwakuta lazima msingizie uchawi. Tunawajua tu kwamba yes of course mwamba sasa hivi anakwambia alikuwa amerogwa, sio yeye, kwa sababu hiyo utaachaje mwanamke kama huyu unaenda kuchukua mwanamke mwingine wakati huyu mwanamke ni mzuri, anajua kuvaa, ni smart, alafu ukiwa naye anakuwa ameconcentrate na wewe. Yani let's say umetoka naye umeenda somewhere kuspend au umeenda vacation, basi huwa hana macho, hana hapepesi sehemu yoyote zaidi ya kukuangalia wewe na kufocus juu yako tu. Lakini inaonekana yule mwanamke mwingine alikuwa akitoka naye, basi yeye macho yake ni kupepesa huku na kule, kuangalia nani ananiangalia, wanakonyezana, si unajua zile. Wasema ulimi hauna mifupa ila una nguvu ya kuvunja moyo na kuchanachana. Kuwa makini na kile unachozungumza, maana kwa huo ulimi wako kuna watu waliacha kuaminiana kwa huo. Kuna mahusiano kati ya mtu na mtu uliotoa mabawa. Kwa huo kuna watu wanamtembea na vidonda. Hapa sijaelewa anachokiandika. Wasema wewe ni nini utuaibisha wanaume wenzio, mapenzi yamekufanya mpaka uzimie. Du, ujanja wote huo wapi? Wasema mke mzuri unaye kaka, wapumzishe sasa jamani. Wasema pepo haina sifa ila wapo jehanamu. Wasema kwamba yani kaka ni bora ukae kimya. Yaani unajionyesha kabisa umeumia mno, maneno hapo yote ni stress zimekujaa. Yule dada akiamua kufunguka utatamani uhame sayari. Yule dada ulimpenda kuliko huyu, hicho tunakifahamu. Sasa hivi unamsifia tu mwanamke kwa sababu ya stress na msongo wa mawazo ulionao. Kuachwa ghafla inaumiza sana. Angalia haya maneno, ipo siku utakuja kuyasawazisha, tukajua tunakujua hunaga msimamo, kwani Yanga ulitufanyeje? Na leo hii upo tu. Okay. Unasema kwamba yani unavyojua kuongea. Haya bana, wewe ongea ujimalize, lakini wakati ukifika mwanamke naye akisema funguke ya kwake, basi utajua hujui. Haji Manara, wewe endelea tu kuongea na kubwabwaja ukihisi unamuini huyu binti, lakini akifunguka naye ya kwake utakuwa una aibu kubwa sana.